Yes, bana, time nyingine safi, time nyingine poa kabisa kupeana zile updates, news stories ambazo zimeweza kuhappen katika mitandao ya kijamii. Nazungumzia Instagram, Twitter pamoja na Facebook, and of course hii inaitwa Umoja TV na mimi naitwa Ezma. Bana, katika mitandao ya kijamii huko mambo ni moto, mambo ni fire, yani watu wamechafukwa kinoma yani, au sio? Bana, na hapo inatokana na Diamond siku chache zilizopita kuweza kupost video ikimwonyesha Mimi Mars akiwa anaimba nyimbo ambayo ni ya Cheche na akiwa anacheza design kama na support hivi. Na Diamond aliweza kuipost video katika ukurasa wake wa Instagram na kuweza kuandika maneno haya: mimi nakapendaga haka katoto, sema sijui timing nakoseaga wapi, mwana wa Dangote. Hayo maneno yaweza kuzua balaa jingi sana katika mitandao ya kijamii na watu wakisema kwamba Diamond kumbe anamkubali sana Mimi Mars na kwamba ameweza kumwaga hisia zake, au sio? Na baada ya siku moja pia Mimi Mars katika ukurasa wake wa Instagram aliweza kuposti maneno fulani hivi ambayo kiufupi yalihusiana na mambo ya mapenzi mapenzi, na watu wengi waliweza kuyalilete maneno pamoja na alichokisema Diamond kwamba anamzimia sana Mimi Mars, au sio? So bana, siku kama baada ya siku moja tena, yaani ukiachana hiyo hapo siku ambayo Mimi Mars aliweza kuposti hiyo hayo maneno, aliweza kuonekana katika home studio ya Diamondplatnumz nyumbani kwake kabisa, umeona? Na watu ambao wanahudhuria katika studio ya Diamond pale nyumbani kwake ni watu wachache sana, yani watu wa karibu sana, na watu wengi hawajawahi kuona ukaribu wa Diamond pamoja na Mimi Mars. Kwa wanahisi kwamba kuna kitu kikubwa ambacho kinaendelea hapo kati, si hatujui, lakini leo kupitia ukurasa wa Instagram wa Diamondplatnumz ameweza kushare videos ambazo akiwa na enjoy this morning Saturday na pamoja na Mimi Mars katika home swimming pool pale, yani wako nyumbani kwao wameamka kama naoga hivi, wanaoga pale nje nini, yuko Diamond, yupo Hanstone pale, yuko na Mimi Mars mwenyewe. Sasa watu wanashinda kujiuliza, yani kuna ukaribu gani yani hapo kati ya Diamond pamoja na Mimi Mars, kuna mahusiano gani wakati walikuwa hawana ushikaji wote? Na wengi wanajua kwamba Mimi Mars ni mtangazaji pale Wasafi, ana kipindi na kinaitwa The Trend ambacho anakifanya pale pamoja na dada wengine wawili. Sasa watu wanashinda kuelewa yani kuna kitu gani ambacho kinaendelea, na watu wengine wakiaminisha kwamba hawa watu tayari washaanza kuwa na mahusiano. Na ikumbuke tu kwamba Diamond aliweza kuahidi kwamba tarehe 2 mwezi wa 10 anaweza akamvisha pete mchumba wake mpya au akamwonyesha, au kuna lolote inaweza kufanyika kuhusu mahusiano yake ambayo watu wengi waga wana enjoy sana kuona Diamond ametulia katika mahusiano yake ambayo kiufupi wanafurahi mashabiki zake, au sio? So nimekusanua hapo kupitia Umoja TV na mimi naitwa Ezma. Nataka nikukumbushe tu kwamba usisahau kusubscribe na kuweza kubonyeza button zilizoandikwa maneno subscribe hapo chini na kuweza kubonyeza alama kengele hapo pembeni, utakuwa umetisha kinoma noma. Mimi naitwa Ezma, bye bye.